Nilijitetea sana kwamba mimi sio mwizi na nikawaeleza hali halisi mara mbili mbili, lakini wale watu ambao hawana huruma hata kidogo hawakunielewa. Walipiga mayowe, wakapiga kelele za mwizi. Sijakaa sawa, waliweza kunipiga ngwala, wakawa wamenipiga panga. Nilipigwa panga upande wa kushoto wa bega. Sijakaa sawa, nikapigwa panga jingine. Niliumia sana. Pamoja na kujitetea mimi sio mwizi, lakini waliendelea kunishushia kipigo kikubwa sana. Na hapo watu waliweza kufika na kukusanyika eneo lile kwa ajili ya kushuhudia yule mwizi ambaye amekuwa akitafutwa siku zote. Kila aliyefika alikuwa akinipiga jinsi ambavyo anaweza, wenye mawe, wenye marungu, wenye fimbo. Niliweza kupigwa sana katika kipindi hicho. Sikuwa na nguvu za kujitetea tena, zaidi ya kusubiri rehema za Mungu ziweze kuniepusha na janga lile. Niliweza kuokolewa na mwenyekiti wa mtaa ambaye alifika na kuweza kunikingia kifua na kuwaamuru watu wale wasiendelee kunipiga. Moja kwa moja aliweza kuniuliza, wewe ni nani? Pengine hakuweza kunitambua haraka kutokana na majeraha yale pamoja na damu ambayo ilikuwa ikivuja mwilini kwangu. Nilipojitambulisha tu kwamba mimi ni Majogoro Muhunjwa, hakika watu wote ambao walikuwa wakishiriki katika zoezi la kunipiga walishtuka ghafla na kuweza kurudi nyuma, wakastaajabu kusikia jina lile. Na hapo mwenyekiti akashangaa, kwa nini mnampiga huyu mtu? Mbona ni kijana ambaye tunamfahamu, kijana wa mtaa wetu. Nyie ni vijana ambao mnafahamiana hapa, iweje mumpige mwenzenu kiasi hiki? Na wakati anajitetea kabisa kwamba hajaiba. Acheni kumpiga, kama ni mwizi sheria zitafuata mkondo wake. Majogoro, wewe umetoka kwenye ugonjwa tu juzi juzi hapa, ulikuwa mgonjwa wa kufa na kila mtu anatambua jinsi ulivyokuwa unaumwa. Leo tena umerejea katika masuala ya wizi, hata ujionee huruma. Nilimwambia mwenyekiti, hakika mimi sio mwizi. Nilimweleza mimi ni mwanaume, tena mwanaume wa nguvu kabisa, ambaye niliamua kutoka usiku ule kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula ili niweze kuinusuru familia yangu ambayo ilikuwa inalia njaa. Nilimweleza huku nikiwa nalia kwa machungu, maneno ambayo hakika yaliweza kumgusa mwenyekiti. Pamoja na yote hayo, kuna wengine ambao hawakuweza kuniamini. Waliamini moja kwa moja kwamba mimi nitakuwa ni mwizi. Na baada ya mwenyekiti kugundua kwamba asingeweza peke yake kuweza kutuliza ghasia zile, moja kwa moja alipiga simu polisi ambao walikuja na kuweza kuokoa maisha yangu. Walinichukua na moja kwa moja wakanipeleka kituo cha polisi. Sikupelekwa kama mgonjwa, bali nilipelekwa kama mtuhumiwa, mwizi wa mahindi, mwizi mkubwa ambaye alikuwa akitafutwa katika kijiji. Baba yangu alivyoitwa kwa ajili ya kuja kuniona, alikataa kata kata. Mama yangu mzazi naye alivyoelezwa, naye alikataa kata kata, akasema kama ni mwizi ni bora tu mungemuua huko huko. Nakumbuka ndugu zangu, dada zangu, watoto wa baba mkubwa ndio walikuja kuniona, ikiwa ni sambamba na yule mama yangu mdogo ambaye alikuwa akinisaidia chakula pamoja na bibi yangu, ndio walikuja kuniona mahali pale. Siku mbili baada ya kukaa kituoni pale na maumivu yangu, hatimaye polisi walinipeleka hospitali. Nikaenda huko kwa ajili ya kupewa matibabu. Nikatibiwa majeraha na nikarudishwa kituo cha polisi. Nakumbuka pesa yangu mwenyewe, pesa ambayo ilikuwa ni akiba kutokana na mazao yale ambayo tulikuwa tukiyalima mimi na mke wangu. Ndiyo pesa hiyo ambayo iliweza kunisaidia kutoka kituo cha polisi. Mke wangu aliweza kuuza mazao na kuweza kuniletea pesa ile. Nilitumia pesa ile kwa ajili ya kulipa taslim shilingi 20,000. Nikalipa kwa ajili ya kupunguza deni katika kesi ya kusingiziwa, kesi ya kuiba mahindi. Na hapo nilikuwa nadaiwa shilingi 60,000. Nilitakiwa nizilipe ili niweze kuwa huru. Nami nikawa nimetanguliza hiyo shilingi 20,000.
Baada ya kurejea nyumbani, hakika sikuwa na sababu ya kuendelea kuishi kijijini pale. Nilimwambia mke wangu, hakika mimi naondoka, tena ninatoroka kwa sababu nilikuwa bado nikidaiwa deni. Nilimwambia mke wangu aweze kuuza mahindi pamoja na mpunga wote, na pesa iliyopatikana ilinisaidia kwa ajili ya kutoroka. Nikaondoka eneo lile, nikaenda kutafuta maisha katika eneo lingine. Nilimwambia mke wangu, hakika ngoja mimi niende, lakini mambo yakiwa vizuri nitakuita ili tuweze kuishi. Nilikimbilia jijini Mwanza, katika eneo maarufu la uvuvi linajulikana kama Igombe. Nilipokelewa na mama mmoja, ninamkumbuka kwa jina la Mama Yuni, ambaye aliweza kunipokea katika eneo lile, akanisaidia nikapata nafasi ya uvuvi. Nikajishughulisha na shughuli zangu za uvuvi kama kawaida, na hapo nikapata pesa ambazo zilinisaidia kuweza kupata chumba. Na punde tu baada ya kuwa nimepata uwezo wa kupanga, nilimuita mke wangu ambaye alinifuata kule Igombe, tukaanza maisha mapya. Mwaka 2015 ukawa umeingia. Matatizo hayakuniacha, matatizo yalikuwa pale pale. Shida na mikosi ziliendelea kuniandama sana, hata katika kazi zangu ambazo nilikuwa nikizifanya. Nakumbuka kuna watu ambao tulikuwa tukishirikiana kufanya kazi, tukikubaliana kuchanga pesa kwa ajili ya kufanya kazi nyingine, pesa ambayo mwisho wa siku ilikuwa haizai matunda, ikipotea tu. Hakuna chochote ambacho tuliweza kukipata. Nikajiingiza kwenye mikopo, nikaanza kukopa ili maisha yaweze kuendelea. Waswahili wanasema kukopa harusi, kulipa matanga. Hakika ilikuwa ni ngumu sana kuweza kulipa pesa ambazo nilikuwa nikizikopa. Na sasa baada ya kuwa nimeshindwa kulipia pesa ambazo nimekuwa nikidaiwa katika mikopo, hapakuwa na njia nyingine yoyote zaidi ya kufilisiwa. Vitu vyangu vya ndani vyote vilikuja kuchukuliwa kwa ajili ya mdeni wangu kuweza kupata haki yake. Kila kitu ndani kiliweza kuchukuliwa. Maisha yakaendelea kuwa magumu sana. Kodi ya nyumba sina, mwenye nyumba naye amenipa siku mbili tu ili niweze kuondoka katika nyumba yake. Ananifukuza kwa sababu nimeshindwa kulipia, lakini pia sikuwa na vitu ndani. Hakika naendelea kujiona mimi ni mtu mwenye mkosi sana. Nilijiuliza sana, huu mkosi unatoka wapi? Au pengine ni kutokana na hizi harakati za maisha ambazo zimenifanya niweze kuelekea kwa waganga mbalimbali ili kuweza kupata uponyaji. Waganga ambao wengine wamekuwa wakinipa dawa mbalimbali, au pengine dawa hizo ndio mikosi ambayo inaendelea kunikumba katika maisha yangu. Nimewahi kunyweshwa vitu vya ajabu vingi sana. Nimewahi kuvishwa hirizi mbalimbali. Nimewahi kuvishwa vitu vingine vya ajabu ajabu ambavyo hata vingine vimekuwa vikipotea tu, sijui vinaenda wapi. Huu mkosi utaisha lini? Hakika ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Tazama sasa, mke wangu naye akawa amejifungua. Amejifungua salama, lakini pesa zote za akiba ambazo nilikuwa nazo zimeishia huko kwa ajili ya kuweza kumhudumia. Nimeshajaribu kuomba sana misaada maeneo mbalimbali. Nimeshaenda hadi msikitini kwa ajili ya kuomba msaada, lakini sikupata kitu chochote zaidi ya kunieleza kwamba niende Ijumaa nikachangiwe pesa, lakini hata Ijumaa yenyewe nilivyoenda sikupata kitu chochote. Nimeshazunguka katika makanisa mbalimbali kwa ajili ya kuomba msaada, lakini sijapata msaada wowote. Baada ya kukaa na kumtegemea Mungu tu, nisijue cha kufanya, na hatimaye niliweza kusikia tangazo redioni, tangazo ambalo lilikuwa likieleza kuhusiana na suala zima la ushuhuda, likieleza kwamba kama kuna mtu anapitia matatizo mbalimbali, kama kuna mtu ana ushuhuda wowote, anaweza kuja kwa ajili ya kutoa ushuhuda wake na anaweza akasaidiwa. Na hicho ndo kilinifanya mpaka niweze kuchukua hatua ya kuenda kupeleka ushuhuda wangu. Nakumbuka mke wangu hakukubaliana na suala hilo. Aliniambia nikae tu ndani, niendelee kusoma Biblia, niendelee kumtegemea Mungu.
kwa sababu haamini kama nitaweza kupata msaada wowote redioni. Lakini mimi nilimwambia hapana, ngoja niende redioni nikatoe ushuhuda wangu, nikaeleze haya matatizo yote ambayo yananipata. Huenda mtu mmoja anaweza akaguswa kwa ajili ya kunisaidia hata shilingi 100. Huenda kupitia ushuhuda wangu nitawapata ndugu jamaa na marafiki ambao tumepotezana kwa muda mrefu. Pengine wataweza kunisaidia kitu chochote. Na hicho ndo kimenifanya mpaka leo nimeweza kufika katika studio hizi kwa ajili ya kuweza kutoa ushuhuda. Ninahitaji msaada mkubwa sana. Mke wangu amejifungua, hatuna pesa yoyote nyumbani. Ndani tumekwisha fukuzwa, tumepewa siku 2 tuweze kuondoka. Vitu vyangu vimekwisha chukuliwa, sina vitu vyovyote ndani. Na hapa sina pesa yoyote. Nimeamua kuja kwa ajili ya kuomba msaada. Nahitaji yoyote ambaye yuko tayari kwa ajili ya kunisaidia aweze kunitafuta. Sio lazima unisaidie pesa, nahitaji kazi yoyote angalau niweze kufanya nipate pesa ya kuweza kujikimu maisha. Niko tayari kufanya kazi yoyote, kazi yoyote halali niko tayari kuifanya. Kama ni kufanya kazi ya gereji niko tayari. Kama ni kufagia niko tayari. Mtu yeyote mwenye kazi tafadhali anisaidie. Napitia katika wakati mgumu sana. Nahitaji pesa na nimetafuta njia zote nimeshindwa. Na wakati huu pia bado hali yangu sio nzuri sana. Sina kitu chochote. Tafadhali sana wewe msikilizaji ambaye unanisikia, naomba unisaidie. Nahitaji msaada wako. Kama umeguswa na ushuhuda wangu, tafadhali naomba unisaidie ili niweze kunusuru maisha yangu pamoja na familia yangu. Namna hiyo, msikilizaji, mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki cha Ushuhuda. Hadi kufikia hapo ndo tunafika mwisho wa simulizi, mwisho wa ushuhuda wa kijana mvuvi. Ni ushuhuda ambao tumeupatia jina la simulizi ya mateso ya kijana mvuvi. Tumefika mwisho, lakini tunalo deni. Tunatakiwa kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya kijana huyu. Wakati napokea ushuhuda wa kijana huyu, ilikuwa ni mwaka 2016 katika studio za Radio Kwa Neema FM iliyopo jijini Mwanza. Ni kijana ambaye alikuja akiwa amedhoofu sana. Hali yake ilikuwa ni mbaya, na yeye baada ya kuwa amesikia ushuhuda katika redio, akisikia matangazo watu waweze kuleta shuhuda zao, alikuja kwa ajili ya kueleza mapito yake, lakini pia alikuja kwa ajili ya kuweza kutafuta msaada. Lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba niliweza kurusha ushuhuda wake, lakini wasikilizaji hawakuweza kumchangia pesa yoyote kwa ajili ya kumsaidia matatizo yake. Hii ni kutokana na kwamba baada tu ya yeye kuondoka studio, ile namba yake ya simu ambayo aliweza kuiacha ilikuwa haipatikani. Hivyo basi ikawa ngumu kuweza kutoa namba hiyo ili wasikilizaji waweze kumchangia chochote. Na hadi leo ninavyozungumza, sina mawasiliano yoyote na kijana huyu Majogoro Muhunjwa. Sijui anaendeleaje, sijui yupo katika hali gani, sijui kwa sasa anaishi wapi, sijui kama ni mzima kiafya. Kwa kifupi, sina taarifa zozote kumuhusu yeye. Nakumbuka nilimweleza kwamba anatakiwa arudi studio ili tuweze kufanya changizo kwa ajili ya kuweza kumsaidia matatizo yake, lakini tangu alivyoondoka studio hakurejea tena. Sijapata mawasiliano yake yoyote. Kwa hiyo mpaka leo ambapo nimeamua kusimulia ushuhuda wake, ni kwamba sina mawasiliano yoyote na Majogoro. Na lengo langu kubwa ni kuweza kumpata. Lengo langu kubwa ni kuweza kufahamu anaendelea vipi. Na lengo kubwa ni kwa ajili ya angalau ya kuweza kusaidia matatizo ambayo yameweza kumpata, aweze kupata msaada wowote ambao alikuwa akiuhitaji, kwa sababu hajafanikiwa kupata msaada wowote mpaka leo.
Kwa hiyo chonde chonde, msikilizaji wewe ambaye unasikiliza popote pale ulipo, pengine kupitia ushuhuda huu umeweza kuguswa kwa namna yoyote, tafadhali tushirikiane ili tuweze kumpata Majogoro, tumpate kijana mvuvi, tuweze kumsaidia kwa chochote kile. Mimi naamini msikilizaji, unaweza ukafanya jambo kwa ajili ya kumsaidia Majogoro. Iwapo nitapata watu ambao wako tayari kwa ajili ya kumsaidia kijana huyu, na hakika jambo la kumpata litawezekana, kwa sababu kupitia ushuhuda wake ameweza kueleza maeneo mbalimbali. Mara ya mwisho alikuwa Igombe jijini Mwanza, lakini pia ameeleza alipozaliwa, ameeleza maeneo mbalimbali ambayo ameweza kupitia. Tunaweza tukapita maeneo hayo yote kwa ajili ya kumtafuta ili tuweze kupata taarifa zake, tuweze kumsaidia yeye pamoja na familia yake. Mimi nina imani kwamba Majogoro bado ni mzima na nina imani kabisa kwamba yupo salama, lakini nahitaji watu ambao wako tayari kwa ajili ya kushirikiana na mimi tuweze kumpata, tuweze kumsaidia. Ninaamini ushuhuda huu utakuwa umekugusa. Sio simulizi ya kutunga, sio kitu cha kusadikika. Na siku sio nyingi nitakuja kukuletea ushuhuda wake katika mfumo wa yeye mwenyewe akisimulia. Huu ni ushuhuda ambao niliamua mimi kuweza kusimulia, lakini nitakuletea ushuhuda ambao yeye mwenyewe ameweza kusimulia. Matukio yote ambayo ameweza kuyataja katika ushuhuda huu utaweza kuyasikia katika ushuhuda ambao nitaweza kuuachia siku sio nyingi. Kwa hiyo mimi naamini tunaweza tukafanya jambo kwa ajili ya kumsaidia Majogoro. Ungana na mimi kupitia nambari yangu ya simu. Tafadhali nipigie simu, nitumie ujumbe mfupi ama tuma pesa yoyote ambayo ungependa kumsaidia Majogoro. Tunahitaji tupate pesa ambayo itaniwezesha mimi kuweza kwenda kumtafuta Majogoro. Tumtafute sehemu yoyote alipo, tuitafute familia yake na tumkabidhi chochote ambacho kitaweza kupatikana. Mimi naahidi kabisa kwamba tukimpata Majogoro, nitamleta tena mahali hapa, tutamrekodi na haitakuwa tena kwa sauti, itakuwa ni kwa picha uweze kumuona anaendeleaje. Ninaamini jambo hilo linawezekana, na kuna kitu kinaniambia kabisa Majogoro tunaweza tukampata. Kwa hiyo chonde chonde, msikilizaji, kama umefuatilia ushuhuda huu na umeweza kuguswa, tafadhali sana fanya jambo tuweze kumsaidia kijana huyu. Ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Mara ya mwisho amekuja ofisini alikuwa ana matatizo, amefukuzwa nyumbani alipokuwa anaishi, nikimaanisha nyumba aliyokuwa amepanga kodi imeisha, mke wake amejifungua, hana msaada wowote, na ndio maana akaja studio kwa ajili ya kuomba msaada. Kwa hiyo hatujui kitu gani kinaendelea kwa sasa, anahitaji sana msaada. Tafadhali kama uko tayari nitafute katika nambari ifuatayo. Nitatoa nambari zangu mbili ili uweze kunitafuta, tuungane kwa ajili ya kumpata Majogoro. Ninaamini tukianza kampeni hii ya kumpata Majogoro tutampata, lakini pia itapendeza kama utashirikiana kwa ajili ya kusambaza ushuhuda huu. Sambaza kwa watu mbalimbali, ushuhuda uweze kufika maeneo mbalimbali. Tunaamini kuna Wakerewe wengi wanasikiliza, tunaamini kuna watu wa Musoma wanasikiliza, tunaamini kuna watu wa Igombe wanasikiliza, na hata kule Uganda ambako wamewahi kufika, visiwa vya Lingiti na Remba, kuna watu wanasikiliza. Kwa hiyo uwezekano wa kupata taarifa za Majogoro upo. Kupitia wasikilizaji wanaweza wakatupatia maelezo mengi sana kumuhusu yeye. Namba zangu za simu ni hizi: 0766 29 43 35, 0766 29 43 35. Ama namba yangu nyingine ya simu ni hii 0784 074 462, 0784 074 462. Namba zote hizo mbili zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri. Kwa hiyo unapotuma mchango wako kwa ajili ya kushiriki kampeni hii ya kumpata Majogoro, kampeni ya kumpata kijana mvuvi, tumia namba hizo. Zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri, nami ndio ambaye niliweza kupata nafasi ya kuzungumza na Majogoro na hata kuandaa ushuhuda wake. Naamini tutampata. Nitaendelea kutoa taarifa zote kinachoendelea kuhusu Majogoro.
Tuma pesa katika namba hiyo, tuma mchango wako ili kuwezesha kampeni hii iweze kufanikiwa. Nikushukuru sana wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kushiriki, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye una ushuhuda kuendelea kunitafuta kupitia nambari hizo. Kama una ushuhuda, kama kuna jambo lolote ambalo tunaweza tukalifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kama hili jambo ambalo tumeweza kulifanya, nitafute katika mawasiliano hayo ili tuweze kuwasiliana, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Wewe ambaye unapitia katika changamoto mbalimbali, unaweza ukanitafuta ili tuweze kuangalia jinsi ya kukusaidia. Wenye shuhuda tunawakaribisha muweze kuleta shuhuda zenu na Mungu atawabariki sana. Nikushukuru sana kwa kuweza kunifuatilia katika ushuhuda huu, ushuhuda ambao umekuwa mrefu sana, lakini hatimaye tumeweza kufika tamati. Jina langu ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Nikushukuru sana sana kwa kuweza kuwa nami na nikutakie siku njema wakati ambapo unaendelea kutafakari kuhusu kampeni ya kumtafuta Majogoro. Natanguliza shukurani zangu. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.